Aliyekuwa mshauri wa Pentagon Douglas MACGREGOR ameonya kuwa akiba ya makombora ya Marekani imepungua kwa kiwango cha kutisha kiasi kwamba nchi hiyo inaweza kupigana vita kwa siku 8 pekee kabla ya kulazimika kutumia silaha za nyuklia. Katika chapisho aliloliweka kwenye mtandao wa X, MACGREGOR alisema, tafsiri ni kwamba tunaweza pigana kwa siku 8 tu, halafu italazimu tutumie nyuklia. Akitolea maoni kuhusu hali hiyo, MACGREGOR amemtaka Rais wa Marekani Donald Trump kupewa taarifa ya kina kuhusu hali halisi ya hifadhi ya makombora ya Marekani, akisisitiza kuwa ni muda mwafaka kwa taifa hilo kusitisha mara moja misaada ya silaha kwa mataifa ya nje, hasa nchini Ukraine. Kauli hizi zinakuja siku chache tu baada ya Trump kutangaza kuidhinisha usailishaji mpya mkubwa wa silaha kwenda Ukraine, licha ya wasiwasi unaoendelea kuhusu athari zake kwa usalama wa kitaifa wa Marekani. Kwa upande mwingine, Urusi imeendelea kukosoa vikali hatua za mataifa magharibi kupeleka silaha za masafa marefu kwa Ukraine. Serikali ya Moscow inasema silaha hizo zinatumiwa na Kiev kulenga raia ndani ya ardhi ya Urusi na kuhujumu juhudi za amani. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kuwa matumizi ya silaha hizo dhidi ya maeneo ya Urusi yanaweza kuibadilisha kabisa sura ya mgogoro huo, akisema, tutachukua maamuzi yanayolingana na kiwango cha tishio tunalokabiliana nalo. Swali kuu ni kama tuwatazame wanachama wa NATO kama washiriki wa moja kwa moja kwenye vita hivi. Hali hii inaibua wasiwasi mpya kuhusu uwezekano wa mzozo huu kuvuka mipaka na kuingia katika hatua za hatari zaidi, huku wakosoaji wa Marekani wakisema taifa hilo linajichosha kijeshi na kistratejia kwa kuendesha vita kwa niaba katika maeneo mbalimbali. Wanadiplomasia wengi wa nchini Marekani wamekuwa wakipinga hatua za rais wa Marekani Donald Trump kuidhinisha misaada ya silaha kwenda nchini Ukraine kwenye vita na Urusi. Wanaamini kwamba Ukraine tayari ilikwisha pigwa tangu zamani. Bila jumuiya ya NATO na Marekani, basi Ukraine isingeweza kupigana vita kwa sababu ilimaliza shehena zake zote za silaha ambazo zilikuwa zimehifadhiwa kwa ajili ya mambo ya kijeshi. Kwa hiyo hapa huyu mshauri wa zamani wa Pentagon Douglas MACGREGOR ameelezea kwa machungu sana kuhusiana na hiki ambacho Marekani inakifanya, kwa sababu imekuwa ikijiingiza kwenye vita ambavyo havina msingi wowote, licha ya kuwa juhudi za amani zikiendelea kutafutwa nchini Ukraine. Marekani ilijiingiza kwenye vita vya Israel vya siku 12 ambapo wanadiplomasia wengi wa kimataifa walipinga vikali Marekani kujiingiza kwenye vita mbalimbali. Sasa hatimaye ameelezea kwamba silaha za Marekani kwenye upande wa makombora zimepungua sana kiasi cha kwamba Marekani anaweza kupigana kwa siku 8 pekee. Tuandikie kwenye uwanja wa komenti unawaza nini kuhusiana na taarifa hii mtazamaji, na mwisho wa siku basi kama hujaweza kusubscribe basi hii ni hatua pekee uweze kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi.